أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. La muhimu na la msingi ambalo Waislamu wenzangu na hasa wanadarsa, Allah subhanahu wa ta'ala anapotupa taufiki tukahudhuria maeneo kama haya kwa kutoka sehemu mbalimbali, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kubwa zaidi kuona tunahudhuria katika darsa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu aone ameneemeshwa neema kubwa kwa kule kuchungwa chungwa na Mola wake. Tulikuwa wengi katika nyumba hii kwa kutekeleza swala ya magharibi. Bila shaka sote tunaujua umuhimu na uwajibu wa swala, lakini tulio wengi bado hatukujua umuhimu na uwajibu wa kutafuta ilmu, na hasa ilmu ya dini ya kumjua Allah na kuweza kutekeleza hizo ibada za swala na ibada nyingine. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul An'am, na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 16, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Man yusrafu anhu yaumaidhin faqad rahimahu, kwa maana siku ya Kiyama yule atakayeokolewa na adhabu ya Jahannam, man yusrafu anhu yaumaidhin faqad rahimahu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuwa amemrehemu mja wake huyo. Wadhalika alfawzul mubin, na kuokolewa na adhabu ya siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama kuna mafanikio, basi mafanikio hayo yatakuwa ni mafanikio ya wazi wazi kabisa, kwamba siku hii ngumu mtu akaweza kusalimika na adhabu na mitihani ya Mwenyezi Mungu na kuambiwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo za Allah kwa amani, ingieni katika pepo za Allah kwa salama. Tulisoma wakati tunaisoma aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema faman zuhziha anin nari, mtu ambaye ataokolewa na moto akawekwa mbali na moto wa Jahannam, wa udkhila aljanna, na akatiwa peponi, faqad faz, kwa hakika ni ndio aliyefanikiwa mtu huyo. Wamal hayatu dunya, na haukuwa uhai wa ulimwengu na starehe zake, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Kuna watu wamedanganywa na ulimwengu, kuna watu wamepumbazwa na ulimwengu, hali ya kuwa starehe zenyewe za ulimwengu hazina muda mrefu, isipokuwa ima zitakuacha wewe hizo starehe, pamoja na kwamba starehe zitakuwa bado zingalipo, lakini wewe usiweze kuzitumia tena, au wewe ukaziacha hizo starehe, kwa maana ukadirikiwa na umauti ukaondoka duniani, starehe bado zikawepo duniani. Kwa hivyo aya Mwenyezi Mungu alipomaliza kwa kusema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, aliposema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maana yake anakusudia kutufahamisha kikwazo kitakachowakwaza wengi wasiweze kupata pepo za Allah, kikwazo kitakachowakwaza wengi wasiweze kuokokwa na moto wa Allah, sio kitu kingine isipokuwa starehe za dunia. Ndio maana akasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, starehe za dunia zisikuzubaisheni, kwa sababu ni starehe zinazohadaa na kuwadanganya watu, zikawakosesha neema za akhera za milele. Tulisimama katika aya hiyo. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kwamba yeye ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu, anabainisha kwamba yeye hana mshirika. Ndiyo anasema subhana, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na ikiwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataamua kukutia mtihani kwa kukupa tatizo lolote lile, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, ikiwa Allah Mola ataamua kukutihani kwa madhara yoyote, labda kuumwa, labda kukosa kazi, labda kukataliwa na ahli, fala kashifa lahu, hakuna mwenye uwezo wa kulitatua tatizo hilo, illa hu, Isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo lolote ambalo Allah atakutihani, usije ukalifikiria kulipeleka mahala pengine popote, haliwezi kutatuka isipokuwa ulipeleke na kulirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kukuondoshea hilo tatizo ambalo wewe unahisi limekuswibu. Ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, ikiwa Allah tabaraka wa taala ataamua kukupatiliza kwa kukupa madhara yoyote, tatizo lolote, fala kashifa lahu, hakuna mwenye uwezo wa kuliondosha tatizo hilo, illa hu, isipokuwa ni yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa maana intanazzala bika ya Muhammadu shiddatun, ikiteremka kwako Muhammadi shida yoyote, min faqrin, kama vile ufukara, au maradhin, au maradhi, fala rafia, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha ufukara na maradhi hayo, wala swarifa lahu, wala hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha, illa huwa, isipokuwa yeye Allah. Wala yamliku kashfahu siwahu, wala hakuna mwenye uwezo wa kuondosha matatizo hayo isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Hivi anaeleza Mwenyezi Mungu, wa in yamsaska bikhairin, na kama Allah tabaraka wa taala ataamua kukupa kheri, akakupa neema ya mali, akakupa afya, akakupa madaraka, fahuwa ala kulli shay'in qadir. Elewa hilo linatokana na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hivyo kama unaona una siha, kama unaona una mali, kama unaona una cheo, kama unaona una madaraka, elewa mwenye uwezo wa kulifanya hilo peke yake, mwenye uwezo wa kulifanya hilo peke yake ni Allah tabaraka wa taala. Ndiyo anayeweza kukupa mali, ndiyo anayeweza kukupa madaraka, ndiyo anayeweza kukupa utajiri, ndiyo anayeweza kukupandisha cheo mpaka ukafikia cheo cha mwisho katika nchi. Elewa mwenye mamlaka na uwezo huo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine anayeweza kufanya chochote katika ulimwengu huu. Aiwa in yusibka bikhairin, kama Mungu ataamua akupe kheri, min sihatin, kama vile afya njema, wa ni'matin, au neema yoyote, fala radda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia hilo na kurejesha. Liannahu wahdahu alqadir, kwa sababu yeye Allah peke yake ndiyo muweza, ala isali lkhairi wadhurri, juu ya kufikisha kheri na kufikisha madhara yoyote. Uwezo huo ni wa Allah peke yake. Qala fi tasihili, mwanawazuoni mmoja katika tafsiri ya aya anasema, wal ayatu burhanun, hii aya ni hoja na dalili ala alwahadaniya, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hana mshirika, limfiradi llahi taala bidhurri wal khair, kwa kupwekeka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika mambo ya madhara na mitihani ni yeye peke yake, katika mambo ya kheri na neema ni yeye peke yake. Wakadhalika baada hadha min al-awsafi barahinun wa raddun Ala almushrikina. Pia aya zinazokuja ni hoja na dalili na ni radi kwa washirikina. Wa huwa alqahiru, na yeye Allah jalla jalalu ndiyo mwenye uwezo. Alqahir, yeye ana uwezo, anafanya anavyotaka yeye. Fauka ibadihi, juu ya waja wake. Wa huwa alhakimu lkhabir, na yeye Mwenyezi Mungu ni Bwana wa hikma, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Imekuja katika Suratul Kahfi, anasema subhanahu wa ta'ala, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma Muhammad kitabu alichokuteremshia Mola wako. La mubaddila likalimatihi, hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu Qur'ani yatabakia kama yalivyo, hata kama kutatokea watu yatakuwa maneno hayo hawayapendi, hata kama watakuwa na mipango labda wayabadilishe. Allah anamwambia mtume wake, mahala popote ulipo, utulu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma wahai uliofunuliwa unaotokana na kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimatihi, hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapopataka walan tajida min dunihi multahada, na katika maisha yote ya dunia yako, kwa tatizo lolote litakalokufika, kwa shida yoyote itakayokukabili, unahitaji lolote katika maisha yako, basi huna mahala pa kukimbilia na hutopapata mahala pa kukimbilia isipokuwa urudi kwa Mola wako. Ndiyo maana Allah anakwambia walan tajida, wala hutopapata min dunihi, kinyume na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hutopapata multahada, mahala pa kukimbilia ili wewe uwe salama. Unapokuwa na tatizo, watlu ma uhiya ilaika, una shida katika biashara zako, watlu ma uhiya ilaika, umepeleka posa zinayumbayumba, watlu ma uhiya ilaika, unaomba kazi kuna fitna, watlu ma uhiya ilaika, soma tu kitabu ulichoteremshiwa. Kama hujaweza kufahamu wewe mwenyewe, waambie watu wakusomee na kukuombea dua, lakini mambo yako yote kufanikiwa kwake, mambo yako yote kuongoka kwake, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, soma kitabu alichokuteremshia Mola wako, mambo yako yatasimama salama. La mubaddila likalimatihi, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuyabadilisha maneno yake Allah. Na isitoshe, walan tajida min dunihi multahada, hutompata na hutopapata kinyume na Allah mahala pa kukimbilia. Kwa hivyo kama unaumwa, elewa maradhi yametoka kwa Allah. Ukitaka yaondoke, kimbilia kwa Allah. Kama ni ufukara, ni mtihani umetoka kwa Allah. Kama unataka uondoke, kimbilia kwa Allah, si mahala pengine popote panapoweza kukuondoshea matatizo yako. Katika aya nyingine katika Suratu Isra, Allah tabaraka wa taala anasema, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, kama kweli hao waungu wenu munaoaabudu Na hiyo mizimu yenu munayoitegemea na hayo mapango yenu mnayokwenda kuyanyenyekea yana uwezo wa kukuondosheeni matatizo na kukuleteeni yale munayoyahitaji. Ud'u alladhina zaamtum min dunihi, basi waombeni hao mnaodai kuwa wana uwezo kinyume na Allah. Lakini Allah anasema fala yamlikuna kashfa dhurrin ankum, hata wafanye nini waungu wenu, hata wafanye nini mazimu yenu, hata mufanye nini katika mapango yenu, fala yamlikuna kashfa dhurrin ankum, hawana uwezo wa kuwaondoshea matatizo, wala tahawila, wala kubadilisha angalau badala ya hili tatizo lina ukubwa huu, japo huyu mpenzi wetu tumbadilishie lipatikane takhfifu fulani. Hawana uwezo huo. Kwa hivyo walan tajida min dunihi multahada, hutompata kinyume na Allah mahala pa kukimbilia au mtu wa kumkimbilia akaweza kukuondoshea matatizo yako ukimwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa shida zako zote za usiku na mchana, za kazini na nyumbani, za maradhi na za shida, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye peke yake aliye na uwezo wa kukutatulia. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, Mungu akiamua kukutihani kwa kukuletea madhara, fala kashifa lahu, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha maradhi hayo na madhara hayo, illa huwa, isipokuwa yeye mwenyewe Allah, rudi kwake. Wa in yamsaska bikhairin, na kama Mungu ataamua kukupa neema, fahuwa ala kulli shay'in qadir, elewa kwamba yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hivyo kama umepata mitihani inatoka kwa Allah, na wa kukuondoshea ni huyo Allah mwenyewe. Kama umepata neema zinatoka kwa Allah, na kama wa kukuhifadhia ni huyo Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqahir, na yeye Mwenyezi Mungu ni mtenza nguvu. Alqahir, anafanya atakalo, fauka ibadihi, juu ya waja wake. Maamuzi yake Allah subhana ndiyo yanayotawala kwa viumbe wake. Wa huwa alhakim, na yeye Allah anafanya mambo kwa hikma. Alkhabir, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hivyo tukirudi wa huwa alhakim, wakati mwingine mtu anaweza akawa anaumwa, watu wengi wakadhani kuumwa kwake anaweza wakapata tabu watoto wake, maisha yake yatakuwaje? Lakini kumbe Allah amempa maradhi hayo kwa hikma maalum. Wakati mwingine mtu anakuwa fukara, alikuwa na kibarua, anaweza akaambiwa kibarua basi kuanzia leo. Mtu karibu yake anachanganyikiwa, na hasa yule mtu aliyokuwa hakusimama na Allah subhana. Lakini hilo nalo linatokana na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ili yatatuke hayo, rudi kule kule kwa Allah subhana, ambako yeye ndiyo aliyekutihani kwa maradhi. Rudi kule kule kwa Allah ambako yeye ndiyo aliyeamua kazi iwe basi. Rudi kwake, yeye tu ndiyo mwenye uwezo wa kutatua. Lakini Al-Khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Qala Ibn Kathir, katika wanawazuoni wetu wakubwa wa tafsiri ya Qur'ani, Al-Imamu Ibn Kathir anasema, ay huwa alladhi khada'at lahu riqab, maana ya Al-Qahhar, yeye jalla waala ndiyo Bwana ambaye khada'at lahu riqab, Shingo zote zimesarenda kwake. Khadhaat lahu riqab, zimenyenyekea kwake shingo zote, kwa maana watu wote, viumbe vyote, wanyama wote. Khadhaat lahu riqab wa dhallat lahu aljababira, wakadhalilika kwake wale watu majababira. Wa anat lahu lwujuhu, zikasarenda na kusalim amri kwake yeye nyuso. Wa qahara kulla shay'in, na yeye Allah amekishinda kila kitu. Wa huwa alhakim, na yeye Allah ni bwana wa hikma, hafanyi mambo kwa kukurupuka. Fi jamii afalihi, katika matendo yake yote Allah anayafanya kwa hikma. Alkhabir, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Bimawadhi'il ashiyai, kila jambo anapoliweka analiweka kwa ilmu, habahatishi. Alkhabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua jambo gani aliweke mahala gani. Ail khabiru bimawadhi'il ashiyai, ni mjuzi, anajua mahala mwa kuweka mambo yake Allah subhana. Tayib, aya zinaendelea. Kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inasema, qul, sema Muhammad, ayu shay'in, kitu gani, akbaru shahada, ambacho hicho nyinyi mnakiona kitakuwa kinastahiki kuwa ni shahidi wa kuthibitisha kwamba mimi Muhammad ni mtume wake. Ayu shay'in, kitu gani hicho ambacho nyinyi mtakubali kitakapotamka kuwa hichi kitu kweli kimetamka kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Ukienda katika sababu nuzuli ya aya hiyo, ruya, pamepokelewa anna ruasaa Makka, kwamba viongozi wa Maka makafiri, qalu, walisema, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma nara ahadan, sisi hatumuoni yoyote, yusaddiquka bima taqul, anayekusadikisha kwa hayo unayoyasema, min amri risala, kuhusiana na suala zima la utume. Walaqad saalna anka alyahuda wannaswara, na kuhusu wewe tumewauliza Mayahudi, tumewauliza Manaswara. Fazaamu, hao Mayahudi na Manaswara wamedai, an laisa laka indahum dhikrun, kwamba wewe ndani ya vitabu vyao hakuna utajo wowote unaoelezea habari zako, wala sifatun, wala hakuna sifa yoyote ya kukufahamisha kuwa wewe ni mtume. Faarina, tunakuomba Muhammad, ebu tuonyeshe, man yashhadu laka, mtu ambaye atatoa ushahidi kuhusu wewe, annaka rasulun kama tazam, atakayethibitisha kwamba wewe ni mtume kama unavyodai, tuonyeshe huyo. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaiteremsha aya, anamwambia mtume wake, qul, sema Muhammad, ayu shay'in, kitu gani, akbaru, kilichokuwa kikubwa, shahadatan, katika sura au katika mlango wa kutoa ushahidi juu ya utume wangu. Kitu gani ambacho nyinyi mnakiona hichi ndiyo kitu kifaacho katika kutoa ushuhuda wa mimi kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ay qul lahum ya Muhammad, Muhammad waulize, ayu shay'in a'dhamu shahada, Kitu gani kilichokuwa kikubwa zaidi katika kutoa ushahidi? Hiyo shahada tamyiz, ayu shay'in a'dhamu shahada, kitu gani kikubwa kilichokuwa kitu hicho ndiyo kinapasa na kustahiki kutoa ushahidi? Hata yashhada li, mpaka kitu hicho kije kutoa ushahidi kunihusu mimi, bi anni sadiqun fi da'wa nubuwa, kwamba mimi ni mkweli katika madai yangu ya utume. Kitu gani ambacho nyinyi munaona hichi kama kitatoa ushahidi, basi hapo kweli atakuwa huyu ni mtume wa Allah. Anawauliza hivyo. Kama hawakujibu, qul, sema wewe Muhammadi tena, Allahu shahidun baini wa bainakum, kama nyinyi bado hamjamuona shahidi wa kuwa mimi ni mtume wa Allah na hamjakiona kitu kikubwa au mtu mkubwa aliyetoa ushahidi wa suala hilo, basi mimi nakufahamisheni Allahu ni Mwenyezi Mungu, shahidun baini wa bainakum, ni shahidi baina yangu na baina yenu. Ay ajibuhum, wajibu Muhammad, anta, wajibu wewe Muhammad, wa qul lahum, na uambie, Allahu yashhadu li birrisala, Mwenyezi Mungu anashuhudilia kwangu kwamba mimi ni mjumbe wake wa nubuwa. Wakafa bishahadati llahi li, na itoshe kwa ushahidi wa Allah kwangu mimi, shahadatun, utoshe kuwa ni ushahidi. Qala Ibn Abbas, qala Allahu linabiyihi Muhammad, qul lahum ayu shay'in akbar shahada fa in ajabuka, kama watakujibu basi waambie hicho ulichokitaka kitatoa ushahidi. Wa illa, kama hawakukujibu, faqul lahum, waambie Allahu shahidun baini wa bainakum, basi Mwenyezi Mungu ni shahidi baina yangu na nyinyi. Katika Suratul Fatihi, uthibitisho wa kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtangaza waziwazi kwa kusema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah. Katika aya hiyo Mungu kabainisha wazi. Lakini katika Suratu Fatir Mwenyezi Mungu anathibitisha Muhammad ni mjumbe wake tena kwa viumbe wote. Anasema inna arsalnaka bashiran wa nadhira, sisi tumekupeleka Muhammad uwe kazi yako kuwabashiria watu na kuwahofisha. Wa in min ummatin, na hakuna umma wowote katika nyumati zilizotangulia, illa khala fiha nadhirun, isipokuwa ndani ya umma huo alikuja mkhofishaji. Wa in yakfuruka, lakini hawa kama wewe watakukataa, fakad kadhaba alladhina min qablihim, hata waliotangulia kabla ya hawa waliwakadhibisha mitume yao. Jaatuhum rusuluhum bilbayinati, waliwajilia na dalili zote. Wabizuburi, na kwa vitabu. Wabilkitabi lmubin, na kwa kitabu chenye kubainisha waziwazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba Nabii Muhammad amempeleka kwa walimwengu bashiran wa nadhira. Hapa pia anathibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Lakini vile vile Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ali Imran anasema shahida Allahu, Mungu anatoa ushahidi, Mungu anathibitisha annahu, ya kwamba la ilaha illahu, Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Walmalaikatu, na malaika na wao wanashuhudia alla ilaha illa hu. Wa ulul ilmi, wale waliopewa ilmu na wao qaiman bilqisti, waliosimama kwa uadilifu wanashuhudia annahu la ilaha illa hu, anathibitisha hilo subhanahu wa ta'ala. Huwa al-azizul hakim, yeye Mwenyezi Mungu al-Aziz ni mwenye sifa za kushinda, al-Hakim. Katika aya nyingine Suratul Maida, Allah anathibitisha kuhusu ukweli wa dini yake, anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya Uislamu, ni shahidi juu ya ukweli wa Mtume Muhammad, ni shahidi juu ya Qur'ani, ni shahidi kwamba yeye mwenyewe ndiyo anayestahiki kuabudiwa peke yake kwa ushuhuda na uthibitisho aliyouthibitisha ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo anamwambia mtume wake hapa, qul, ebu sema Muhammadi, ayu shay'in, kitu gani, akbaru shahada, kilichokuwa kikubwa zaidi katika suala zima la kutoa ushahidi ambao nyinyi mutaamini ushahidi huo kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Kama hawakujibu, wambie wewe kulillahu, wambie ni Allah peke yake, shahidun baini wa bainakum, yeye ndiyo shahidi baina yangu na nyinyi. Lakini kwa walioishi katika zama za Bwana Mtume waliyaona mengi yaliyotokea wakati wa Mtume, na haya nayo yalikuwa yanathibitisha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Wakati mmoja Bwana Mtume, mtu mmoja anamlazimisha, kama wewe ni mtume wa kweli, mimi nataka ule mti uje mpaka hapa mbele yako. Na mti Bwana Mtume aliuamrisha ukawa unakata ardhi, ukaja ukasimama mbele ya Bwana Mtume. Wakati mwingine mtu anatoka kuwinda, amemuinda yule paa. Paa anakuja anatoa maelezo kwa Bwana Mtume na vitoto vichanga, ya Rasulallah, niombee nikanyonyeshe, baadaye nitakuja huyu bwana akafanye shughuli zake anazohitaji. Mtume sallama anamwambia muinji, muinji anasema ulipata kuona wapi mnyama porini arudi porini alafu aje tena kuja kuchinjwa? Nachukua dhamana. Paa kenda kunyonyesha, akarudi akasema huyu hapa paa wako, chukua. Lakini tena bwana hakuweza kumchukua. Kuna yule kenge aliyekuja kwa Bwana Mtume akifuatana na aliyemuinda, akasema sitakuamini mpaka huyu kenge azungumze kwa lugha fasaha ya Kiarabu kuwa wewe ni mtume wa Allah. Mtume akamuuliza man ana? Kaambia anta rasulullahi ila nnasi kafa, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote. Anasema mnyama kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha. Kwa hivyo dalili zote za kuthibitisha jamani, Mtume Muhammad ni mtume wa haki hazikuwa na kizuizi chochote, bali makafiri walikuwa tu hawataki kumwamini Bwana Mtume. Tayib, wa uhiya ilayya hadha alquran. Bwana Mtume anaendelea kuwafahamisha, anasema wa uhiya ilayya hadha alquran, na nimefunuliwa juu langu hii Qurani kwa madhumuni gani? Liundhirakum bihi, ili nipate kuwahofisha kwa kupitia hii Qurani, wa man balagha, Na yoyote itakayomfikia Qur'ani popote alipo katika dunia, na huyo naye anawajibika aamrishike kwa Qur'ani na akatazike na Qur'ani. Qur'ani itakuwa inamuhusu, kwa sababu Mtume Muhammad hakuwa mtume wa kabila moja wala hakuwa mtume wa taifa moja, bali alikuwa mtume aliyepelekwa ila kafatin linnasi, kwa watu wote duniani. Tayib, wa uhiya ilayya, na nimefunuliwa wahai, hadha alquran, hii Qurani, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kupitia hiyo Qurani. Maana yake nini? Kama bila ya Qurani mtu hawezi kuhofishika, bila ya Qurani mtu hawezi kukatazika, bila ya Qurani mtu hawezi kuamrishika. Na ndiyo maana Mtume sallama akasema katika hadithi, mtu yoyote ambaye laisa fi qalbihi au fi jawfihi shay'un min alqurani kalbaiti lkharab, ikiwa mtu hana chochote katika Qurani ni sawasawa na jumba bovu, kwa maana huyu mtu madudu yote na mabaya yote atakuwa ameyakusanya, kwa sababu Qurani yenyewe ni mawaidha mwenye nayo inamkataza na kumuamrisha. Kwa hivyo Allah anasema, waambie jamaa zako, wa uhiya ilayya, nimefunuliwa wahai mimi, li hadha alquran, hii Qurani, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kwa kupitia Qurani hiyo, waman balagha, na yoyote itakayomfikia Qurani popote alipo, tayari inamuhusu hiyo Qurani. Ay wa auha ilayya hadha alquran, Mwenyezi Mungu amefunua wahai kwangu, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kwa Qurani hiyo, ya ahla Makka, wa undhira, na nimkhofishe kulla man balaghahu alquran, kila ambaye itamfikia Qurani, minal arabi, iwe Waarabu, wal ajam, na wasiokuwa Waajemi, ila yaumil qiyama. Kitabu hichi kisimame kuwahofisha watu, kitabu hiki kisimame kuwapa bishara watu mpaka kitakapofika kiyama. Hakitakuja kitabu kingine na wala kitabu hiki hakitabadilika. La mubaddila likalimatihi, hakuna uwezekano wa kubadilishwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani hii ila yaumil qiyama. Qala Ibn Juzii, Ibn Juzii anasema wal maqsudu bil aya, kilichokusudiwa katika aya hii al-istishhadu billahi, kutoa ushahidi kwa Allah, alladhi, ambaye huwa akbaru shahada, yeye ndiyo shahidi mkubwa kabisa, na ushahidi wake ndiyo ushahidi namba moja, ala sidiqi rasulillahi, juu ya ukweli wa mtume wa Allah, wa shahadatullahi bihadha, na ushahidi wa Mungu kwa hili, hiya ilmuhu, ni kule kujua kwake Allah, bisihhati nubuwati sayyidina Muhammadin, kwa kusihi unabii wa bwana wetu Muhammad, wa idharu muujizatihi, na kudhihirisha muujiza wake, addalati ala sidiqihi, ambao unafahamisha juu ya ukweli wa Nabii Allahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, Anasema wama arsalnaka, hatukukupeleka Muhammad illa kafatan linnasi, isipokuwa wewe tumekupeleka kwa watu wote. Mtume Muhammadi ni wa viumbe wote. Wakala, akasema tena subhana katika surati Hud, akasema tena subhana tabaraka alladhi nazzala alfurqana, ametukuka na kuzidi kheri yule Bwana aliyoiteremsha Qur'ani ala abdihi, amemteremshia mja wake Muhammadi, liyakuna lilalamina nadhira, ili Muhammadi awe kwa walimwengu wote, awe mkhofishaji. Tuna wajibu wa kuifikisha dini ya Allah mahala popote duniani. Waman yakfur bihi, ama mtu atakayeikataa Qur'ani baada ya kumfikia, ikamwambia hili haramu, yeye hakuliharamisha, ikamwambia hili wajibu, yeye hakuliwajibisha. Waman yakfur bihi minal ahzabi, katika mataifa mbalimbali, fannaru mau'iduhu, mtu atakayeikataa Qur'ani moto ndicho alichoalikiwa, haendi mahala pengine isipokuwa ni motoni. Bila ya kuishi na Qur'ani hakuna kupata pepo. Bila ya kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi hakuna kunusurika na moto. Ndiyo Mungu anatuambia, na mtu yoyote atakayeikataa Qur'ani akenda nayo kinyume Qur'ani, fannaru mau'iduhu, moto ndiyo maalikio yake. Waislamu ndiyo maana wasiokuwa Waislamu wanafanya kila wanaloweza kuitoa Qur'ani katika maisha yetu Waislamu, kwa sababu wanajua bila ya kuondoka Qur'ani katika maisha yetu hatuwezi kuikataa ndoa ya jinsia moja, hatuwezi kukataa na tukasema riba haramu, hatuwezi kukataa na tukasema bila ya kuhukumiana na kitabu watu watakwenda motoni, mahukimu hao wanakwenda motoni. Wanajua kama bila ya kuiondosha Qur'ani katika mfumo wa maisha hawajaweza kututoa katika mstari wa sawasawa, kwa sababu sisi Qur'ani ndiyo taa yetu, Qur'ani sisi ndiyo dira yetu, Qur'ani sisi ndiyo barabara yetu ya kufika salama kwa Mola wetu. Kwa hivyo makafiri hilo wanalijua, na ndio wanaziandama nchi zetu hizi za kinyonge, wanalazimisha kwamba Qur'ani iondoke katika mzunguko wa masomo ya skuli. Masomo ya skuli, masomo ya dini yasiwe na thamani yoyote. Mtu akisoma sawa, asisome hakuna tatizo lolote. Mtu akipasi masomo ya dini aonekane hana maana yoyote na wala asipate ajira kwa uwepesi huo. Watu wanataka sayansi, wanadhani sayansi ndiyo inaweza ikaumba na kutengeneza maisha yakawa mazuri. Uhalisia, tungelisoma ilmu ya dini tukaifanyia kazi, wallahi tusingeliangaika sisi kutafuta wataalamu wowote. Mungu mwenyewe angelitutengenezea maisha yetu. Huo ni uhalisia na ukweli. Lakini kama utalizungumza hilo katika dunia yetu ya leo, watu wanaweza wakakushangaa na wakakuona wewe umechelewa sana, wewe utarusha ndege kwa kusoma Qur'ani, wewe utakuwa daktari kwa kusoma Qur'ani wewe. Tungelisoma Qur'ani, tungelirusha ndege na tungelikuwa madaktari na tungelifanya mengine, kwa sababu hayo angeliyasimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu tumeaminishwa na sisi tukaamini bila ya kusoma science, basi mambo hayo hayawezi kutengenea maadamu tumeshakwamishwa huko.
Kutoka huko ni kazi ngumu sana, lakini ukweli wa mambo, Qur'ani ndiyo kila kitu. Tunakwenda pamoja eh? Ndiyo Mungu anatuambia atakaye kwenda kinyume na Qur'ani, minal ahzabi, katika mataifa mbalimbali, katika watu tofauti tofauti, fannaru mau'iduhu, kinachomgoja ni moto wa Jahannam, hana kingine. Fala takum fi miryatin, fala taku fi miryatin minhu, hivyo basi usiwe na wasiwasi na shaka juu ya ukweli na umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya kila sekunde. Innahu lhaqu min rabbika, Qur'ani ni haki inayotoka kwa Mola wako. Wala takuna walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini wengi maskini Qur'ani wameipa mgongo, hawaiamini. Tayib, a innakum, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja katika njia ya suala. A innakum, hivi kweli nyinyi musiokuwa Waislamu, latashhaduna, munathibitisha kweli, munatoa ushahidi kweli, anna ma Allahi alihatan ukhra, kwamba pamoja na Allah wa haki wapo waungu wengine. Munathibitisha hilo kweli? Hamzatul inkari wa taubihi. A innakum, hivi nyinyi kweli, latashhaduna, ni kweli mnashuhudia, anna maa Allahi, kwamba pamoja na Allah, alihatan ukhra, wako waungu wengine. Istifhamun taubihun, istifhamu hii ni istifhamu taubih, ay ainnakum ayuha almushrikun latuqirruna, ndio kweli munakiri, biwujudi alihatin ma Allah, kwamba wapo waungu wengine wanaostahiki kuabudiwa, wanaostahiki kutegemewa, wanaostahiki kuombwa, wanaoleta mvua, wanaoendesha jua, wanaoumba viumbe. Kweli mnathibitisha hilo? Fakaifa tashhaduna, vipi mnashuhudia anna ma Allahi alihatan ukhra baada udhuhi ladilla, baada ya kuwa dalili ziko wazi, wa qiyami lhujja, na baada ya kuwa hoja ziko wazi, ala wahadaniyati llah, juu ya upweke wake Allah subhanahu. Dalili zote ziko wazi. Moja ametuambia lau kana fihima alihatun min duni llahi la fasadata, kama ingelikuwa katika mbingu na ardhi kuna waungu wawili, dunia sasa hivi haipo, ingelikuwa ishaharibika. Wewe chukulia tu ndani ya nyumba yako mwenyewe, kama mke hataki kuwa chini ya twaa yako, ndoa hiyo itadumu? Ikiwa bwana anatoa maagizo na bibi anatoa maagizo, bwana anakataza jambo na bibi anakataza jambo wakati huo huo, usinibabaishe, usinibabaishe, usinipangilie, usinipangilie, sitaki kuburutwa, sitaki kukokotwa. Ikawa maisha ndani ya nyumba yako namna hiyo, hiyo ndoa itaendelea? Maana yake tunachotaka kuzungumza, Mungu ametuambia ingelikuwa katika mbingu na ardhi yuko Mungu mwingine zaidi ya Allah, magomvi yangelitokea. Tunaona katika mambo ya siasa, ushirikiano, watu wanaoshirikiana alafu wanashambuliana, ushirika unabomoka. Tunaona ushirikiano katika biashara, watu wanafanya pamoja biashara, baadaye ushirika unabomoka. Hal kadhalika kama tulivyosema katika ndoa, kuikuta dunia iko katika nidhamu zake toka tulivyoikuta sisi tukiwa wadogo, na sisi tunawaachia watoto wetu ikiwa dunia nidhamu yake ile ile, jua linatoka mashariki kwenda magharibi, siku zake za wiki zile zile saba.
Siku za wiki zile zile, Jumamosi mpaka Ijumaa na kadhalika. Basi elewa hili haliendani tu bila ya utaratibu na mpangilio. Yuko anayepangilia, mwenye kusimamia maendesho na utaratibu. Lau ingelikuwa anamshirika mwenzake, saizi ingelikuwa tatizo limeshapatikana. Tunafahamiana? Tayib, qul la ashhadu, sema Muhammad, kama nyinyi munathibitisha Mungu anamshirika, mimi sithibitishi wala sishuhudii. Ay qul lahum la ashhadu bidhalika. Qul, sema innama huwa ilahun wahid, wambie uhalisia na ukweli na uhakika, huwa Allahu, huyo Allah subhanahu wa ta'ala, ilahun wahidun, Mungu ni mmoja tu anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Ai qul ya Muhammad innama ashhadu bi anna Allaha wahidun ahadun fardun samadun wa innani, na hakika yangu mimi bari'un mimma tushirikun, ibada zenu hizi mnazomshirikisha nazo Allah, mimi nawatangazia siko pamoja nazo na wala siko pamoja na nyinyi. Maelezo haya anayasema Bwana Mtume kuambia watu wake. Na wewe Muislamu, kama familia yako haiozeshi mpaka ipige mbwa kachoka, haiozeshi mpaka imchukue mtoto wa kike impeleke katika hall kwenda kufanya ria na kumtangaza mtoto wa kike katika shughuli ile, bila ya kujua matatizo yanayoweza yakapatikana kwa kumchukua mtoto kumpeleka katika hall. Walio wengi hawajui, wenyewe wanaona kama ni jambo la kawaida. Kwanza ni ria haram, la kwanza, lakini la pili, wanaokuja katika shughuli usifikiri wote wako sawa. Wengine macho yao wakimuangalia mtu, yule mtu ananyauka, ananyauka. Hata mtoto. Kuna watu wengine wana bahati mbaya hiyo na mtihani huo. Unakwenda naye mwanao katika hall, kaolewa salama maskini, kapata mume kwa amani, siku ya tatu ya nne unampeleka katika hall. Wanaokuja tena kumuangalia binti huyu kapendeza kwa kiasi gani, huwajui ndani ya nyoyo zao wana hasadi ya kiasi gani. Mara mtoto wa kike anaanguka katika jukwaa. Akianguka mtoto wa kike anaanza kulia, mama, wamenihusudia mwanangu kwa sababu mwanangu alipendeza. Kumbe hasidi ni yeye mwenyewe. Basi wewe kama mzazi, kama baba, sema inni bariun, mimi kumuonyesha mwanangu katika hall, katika hilo hatuko pamoja. Na ninakwambia wewe bamkwe niliyokuozesha, mimi ndiyo baba mwanangu, hata kama atakuja mama yake, hata kama atakuja shangazi yake kuja kumchukua kumpeleka katika hall, na kwambia bamkwe marufuku. Na ukifanya hivyo nakwenda kukushtaki mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna fahari hiyo, wala si halali kufanya hivyo. Hata ukiambiwa tunampeleka pale katika holi, watakuja wanawake watupu. Kinachokwenda kufanyika ria, kinachokwenda kufanyika ni ria. Ria ni haramu, hata kama inafanywa na wanaume watupu, ni ria tu. Ria ni shirki, na hata kama watakao kwenda kukusanyika ni wanawake watupu, kinachofanyika maana yake anakwenda kuonyeshwa bibi harusi kavaa nini, kapendeza kwa kiasi gani, si kashamuona mumewe tena nini? Kwani mwenye fahari ya kumsifu bibi harusi kapendeza au bwana harusi kapendeza ni nani? Nani? Si mume au mke?
Anamsifu mkewe, asante sana mke wangu, umejipamba vizuri. Na bibi na yeye, asante sana mume wangu, umejipamba vizuri. Ndiyo tayari hapo. Tena maholi ya nini Waislamu? Tayib, innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali kabisa na ushirikina wenu. Wambie mimi niko mbali kabisa na matendo yenu. Kuna watu hawaendi kupeleka sanduku mpaka wa ya mjini yote ndio wanapeleka sanduku. Haram, haram. Na sisi wanaume ndio tunaochangia. Kwa sababu gani? Wanaobeba masanduku hayo ni ahali zetu. Hatuwezi kwenda kukwepa lawama hiyo mbele za Allah subhana. Na ile maana ya arrijalu qawwamuna tunaiweka wapi? Tayib, alladhina atainahumul kitaba, wale Mayahudi Manaswara tuliowapa kitabu cha Taurati na Injili, yaarifunahu, wao wanamjua Mtume Muhammad kwa uhakika kabisa kuwa ni mtume wa Allah, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao. Mtume Muhammad ameelezwa vizuri ndani ya Taurati. Mtume Muhammad ameelezwa vizuri ndani ya Injili. Kwa hivyo wanapodai kwamba ndani ya Taurati na Injili hakuna habari yoyote inayomuhusu Muhammad, sio kweli. Mayahudi wanajua lini Muhammad atazaliwa na wapi Muhammad atazaliwa. Na ukitaka kuthibitisha, Mtume sallama ana miaka michache kati ya 10, 11 hapo anafunga safari na ami yake mzee Abu Talib kwenda kufanya biashara kule Busra. Aliongozana na mzee mpaka wakafika mahala karibu karibu, wakaonekana na huyo bwana kiongozi wa dini. Alipoonekana na kiongozi wa dini, bwana mkubwa yule alimjua kwamba Muhammadi ni mtume, na akamwita ami yake akamwambia, tafadhali kijana wako rejea naye Maka. Huyu kijana ni mtume na ameshabashiriwa, kinyume na hivyo huko atakutana na Mayahudi watamuua. Lakini na mahala tena vile vile alipofuatana na Zaid bin Haritha katika biashara ya Mama Khadija, Zaid bin Haritha aliona mengi katika msafara ule, mawingu yanamfunika, miti alipofika kupumzika ikawa miti imejikusanya ikatengeneza kivuli. Hapa walikuwa karibu na kibanda cha bwana mmoja huyu Myahudi Nastura, rahibu Nasrania, anatuambia faarafahu rahibu idh mala ilaihi dhilluha alwarifu wa awahu fanazala tahta shajaratin lada. Mtume alipumzika katika mti ulio mbele ya nini, swaumiati ya kibanda au kijumba cha ibada cha Nastura. Faarafahu, huyu Nastura alimjua bwana mtume kuwa ni mtume. Idhmala ilaihi dhilluha alwarifu wa awahu, alikiona kivuli kimejikusanya cha miti kikamfunika bwana mtume. Lakini akamwita Zaid bin Haritha kumuuliza, afi ainaihi humra, yule kijana uliokaa naye katika macho yake kuna rangi nyekundu nyekundu? Zaidi akasema naam. Fahaqa ladaihi ma dhannahu fihi watawakhahu, akathibitisha kwamba huyu ndiye. Alichokifanya Nastura, alimwambia Zaid bin Haritha, la tufariquhu wa kum ma'ahu bisidqi azmin wa husni tawiya. Huyu ni mtume Zaidi, nakwambia kuwa pamoja naye huyu kwa shida na raha, huyu usimuache mpaka uhai wako na uhai wake.
Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopewa utume, kabla ya kupewa utume, taarifa za Zaid bin Haritha zimefika kwao. Watu wamekuja kumkomboa Zaidi kama mtumwa, yuko kwa Muhammadi. Anasema mimi sina tatizo, kama Zaidi mwenyewe atapenda kuondoka na nyinyi, mie sitaki chochote, munipe, mchukueni mtoto wenu, nendeni naye. Zaidi anaulizwa na wazee wake, unasemaje, utaondoka na sisi? Asema mimi hapana, mimi nitabaki na Muhammad. Na hapo Bwana Mtume ndipo alipomfanya Zaidi kuwa mtoto wake wa kupanga hapo, kwa sababu alishapata maelezo ya kiongozi wa dini ya Kiyahudi kwamba huyu usimuache, la tufariquhu wa kum ma'ahu bisidqi azmin wa husni tawiya, kuwa naye huyu vizuri. Anazungumza hivyo. Kwa hivyo alladhina atainahumul kitaba, Mayahudi na Manaswara, yaarifunahu, wanamjua Nabii Muhammadi, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao. Huyu mwanangu kafanana na mimi kwa pua, kafanana na mimi kwa rangi na kadhalika. Yani alyahuda wanasara alladhina arafu, ambao wamefahamu, waanadu, wakafanya inadi, yaarifuna nabiya, wao wanamjua Bwana Mtume, bihilyatihi, kwa mapambo yake Bwana Mtume, wanaatihi, na sifa zake Bwana Mtume, ala ma huwa madhkurun fi Taurati wal Injil, katika ile hali ambayo imeelezwa ndani ya Taurati na Injil. Kama yaarifu lwahidu minhum waladahu, kama mmoja wao anavyomjua mwanawe. La yashuku fi dhalika asla, hawina wasiwasi yoyote juu ya mwanawe. Tayib, qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema wa hadha istishhadun li ahli Makka, huu ni kutaka kuthibitisha ushahidi kwa watu wa Maka, bimaarifati ahli lkitabi, kwamba Mayahudi wanatambua, wa bisihati nubuwatihi, na kwa usahihi wa utume wake. Allah anasema alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, lakini wale walioamua kuzitia hasara nafsi zao, hao ndio wasioamini kuwa Mtume Muhammad ni mtume. Hao ndio wasioamini Qur'ani kuwa kitabu cha Allah. Hao ndio wasioamini kwamba Mungu hana mshirika. Manhum, akina nani hao? Alladhina khasiru anfusahum, wale waliozitia hasara nafsi zao. Mtu yoyote anayeishi nje ya Qur'ani ameitia hasara nafsi yake. Mtu yoyote asiyomtambua Nabii Muhammad ameitia hasara nafsi yake. Mtu yoyote asiyohukumu kwa kitabu ameitia hasara nafsi yake. Mtu yoyote asiyompwekesha Allah katika ibada, huyo mtu ameitia hasara nafsi yake. Kuna siku tu itakayokuja kudhihiri hiyo hasara, lakini tayari ameshaitia hasara. Fahum la yu'minun, hao hawaamini. Ulaika humul khasiruna liannahum lam yu'minu bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam baada wuduhi alayati, baada ya dalili kuwa ziko wazi. Waman adhlamu, na ni nani aliyodhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumzidi yule anayemzulia Mungu uongo, au kadhaba biayatihi, au aliyeamua kuzikadhibisha na kuzikataa Akazisema kuwa ni uongo aya za Mwenyezi Mungu. Nani aliyodhalimu kumshinda huyo? Hakuna aliyedhalimu kuliko mtu huyo. Man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi, au aliyozikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Innahu, Allah anasema liannahu la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi na madhalimu hawatafanikiwa, hata kama mipango yao mingi ya dhulma, mikakati yao mingi ya dhulma, lakini pamoja na kwamba wao wenyewe wanajiona kama kwamba wamefanikiwa, lakini wallahi hawafanikiwi duniani na hawatofanikiwa akhera. Madhalim leo wakati mwingine wanapokuwa na nguvu wanafanya wanayoyafanya, lakini wallahi hawafanikiwi. Hawafanikiwi madhalim, hawatafanikiwa madhalim. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, la yuflihu lmuftari, mzushi yoyote, dhalimu yoyote, mkadhibishaji yoyote hafanikiwi. Wala lmukadhibu. Wa fihi isharatun ila anna muddaa risala, lau yule anaye kwamba yule mdaiji wa risala lau kana kadhiba, angelikuwa mtume ni muongo, anadai mambo madai ya uongo, lakana muftariyan ala Allah, angelikuwa ni mtu aliyemzulia Mungu. Fala yakunu mahallan lidhuhuri lmujizati, kwa maana hiyo asingelikuwa mtu ambaye mbele yake panadhihiri miujiza. Mtu wenyewe amdanganye, amuongopee Mungu, alafu Mungu ampe tena miujiza, isingelikuwa ni jambo la kweli. Bali madhalimu wote hukaa siku moja wakafedheheka, Wakafedheheka. Umefahamu? Tayib, innahu la yuflihu dhalimun wa yauma nahshuruhum jamia, na siku ambayo tutawakusanya viumbe wote. Wa yauma nahshuruhum jamia, na siku ambayo tutawakusanya. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tutasema kuambia washirikina, aina shurakaukum, wako wapi wale waungu wenu? Alladhina kuntum tazumun, ambao mulikuwa mnadai watawaombea, mulikuwa mnadai watawatetea. Ai aina alihatikum allati jaaltumuha shurakaan lillah, ambao muliwafanya washirika wa Allah. Qala al-Baydawi au al-Baydawiyu walmuradu min al-istifhami at-tawbih, Mungu anataka kuwatahayarisha. Watazumuna ay tazumunahum aliha, mulikuwa mkidai kuwa ni waungu. Thumma lam takum fitnatuhum, kisha halitakuwa jawabu lao makafiri wenye kuabudia masanamu, mizimu, mapango na wenye kuabudia viumbe wengine hata kama ni binadamu, halitakuwa jawabu lao illa anqalu, isipokuwa watasema wallahi rabbuna ma kunna mushrikin. Wallahi ndiyo Wallahi rabbuna au tayib. Aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun thumma lam takum fitnatuhum, hawatakuwa na jawabu jengine illa anqalu, isipokuwa watasema wallahi rabbina, tunamuapa Mwenyezi Mungu Bwana wetu, ma kunna mushrikin, eti wanaapa mbele za Mungu kwamba wao hawakuwa na washirikina, hali ya kuwa kesi wanayoshtakiwa ni ya ushirikina. Allah anasema undhur, hebu angalia kabla hujafika hiyo siku ya Kiyama, kaifa kadhabu ala anfusihim, vipi wanavyoziongopea nafsi zao, wanajidanganya wenyewe. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa yote wakiazua Yatakuwa yamewapotea, watakuwa hawana la kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mujadala anasema, yauma yab'athuhumullahu jamia, ukumbuke usiku siku nzito, ikumbuke siku nzito. Yauma yab'athuhumullahu jamia, ikumbuke siku nzito kabisa ambayo Mungu atawafufua viumbe wote na hasa wale washirikina. Fayahalifuna lahu, wataapa mbele za Mwenyezi Mungu siku hiyo, kama yahalifuna lakum, kama wanavyokuwapieni nyinyi hapa duniani, wakakuonyesheni ukweli kama wakweli vile, wakakuonyesheni kama Qur'ani wanaiamini vile, ushafahamu eh? Wayahalifu kama yahalifuna lakum, kama wanavyokuwapieni nyinyi hapa duniani, sawa. Lakini katika kuwapa kwao siku ya Kiyama, wayahsabuna annahum ala shay'in, watakuwa wakiamini kwa kuwapa kwao watasalimika na adhabu ya moto. Ala innahum humul kadhibun, Mungu anasema zingatieni, hao ni waongo na Mungu atawachoma. Illa an qalu, isipokuwa watasema wallahi rabbina, tunamwapa Allah bwana wetu, ma kunna mushrikin, sisi hatukuwa washirikina. Allah anasema undhur, angalia basi, kaifa kadhabu ala anfusihim, vipi wanaziongopea nafsi zao wenyewe. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, takuwa imewapotea vile vyote walivyokuwa wakivizua. Ule uongo wao wa hapa duniani, siku ya Kiyama utakuwa mbali nao. Sawa sawa na mtu aliyefanya kosa lakini akawa nyumbani anafundishwa, ukienda mahakamani ukiulizwa hivi sema hivi, ukiulizwa hivi kajibu hivi. Hajafika tu huyo mahakamani bwana, Suala moja tu la hakimu, yale yote aliyoambiwa yale huwa yanaruka yale, kama kundi la kunguru lililokuwa juu ya mti, alafu hapa chini ukapiga bunduki tu, wala usielekeze juu, ikafanya pa, uone uko juu watu wanavyoondoka zao. Basi na mtu kwa masuala ya kupangiwa nyumbani eti akapate kuokoka na hiyo kesi hawezi kuijibu. Na makafiri washirikina wataapa mbele za Mwenyezi Mungu wakidhani kama kwamba ndio watapata salama, lakini Mwenyezi Mungu hatowaacha salama. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu Subhana, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehema zako, kama ulivyotujaalia ukatujaalia tukawa miongoni mwa ummati Muhammad. Ya Rabbi, tujaalie tuishi na imani. Ya Rabbi, tuvue na roho zetu hali ya kuwa ni waumini. Ya Rabbi, pamoja na wazazi wetu, ahali zetu na watoto wetu, tukakutane nao peponi ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.